Kama kuna mtu anapotoka, tuwe na ujasiri wa kusema hili hapana. Lakini mimi nikiangalia mabinti wanaimba miziki ya Injili, sio wamegombana mitandaoni, sio wamefanyaje, na wenyewe wameweza kuwa na mashabiki wa mitaani. Unaweza kaita hapa mwanamuziki wa Injili hapa kwamba fulani anakuja hapa, watu wakaacha anakuja. Kwa hiyo ni eneo ambalo nilikuwa naona kwamba sisi kama CCT, mwamvuli wetu na makanisa 12 kama tulivyosema, tuone namna ya ile taswira ya Mungu, watu wamuone Mungu kupitia sisi. Juzi nilikuwa kwenye mkutano wa Net Event wa Sabato. Nikamwambia mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu miaka 5. Kule Simiyu kulikuwa na waganga kama 40,000 wa kienyeji. Kazi yangu kubwa ni kuwasaidia wananchi kutoka kwenye ramli chonganishi. Ninyi wote mko hapa ni Wakristo. Kuna mambo unaweza ukaona yanahubiriwa kwenye TV. Unaweza ukashindwa kujua kwamba ni ramli chonganishi au ni mahubiri chonganishi. Kwa sababu kule kwenye ramli ndiko ambako mtu anachanjwa chale, anachanjwa. Mtoto anachanjwa kwamba amerogwa, damu inaisha, maji yanaisha. Kumbe anauma malaria, ambaye huyu karogwa. Sasa unakuja unaangalia mahubiri. Mchungaji anamuuliza pale binti, mtu anayehubiri amewaambia yule aliyechukua nguo ameharibu mtoto. Sasa mimi nimekaa Simiyu, kwani ramli inapigwaje? Ulijifungua lini? Siku fulani. Ilikuwa usiku, asubuhi, mchana? Ilikuwa ni jioni jioni. Ulienda na nani? Nienda na wamama wawili. Hao ndo wamechukua hiyo damu, wameweka kwenye nguo, wameenda kufanyia kafara. Mtoto huyo kapigwa kipande. Hayo mahubiri mnayaona. Mimi sio mtaalamu wa theolojia. Naambia kila siku hapa, hakuna mbingu ya masikini. Mungu wa Ibrahim tajiri. Mungu wa Yakobo tajiri. Mungu wa nani? Isaka tajiri. Ule utajiri wao ni wa miujiza. Vile kile Biblia iko pale, asiyefanya kazi, Marehemu Magufuli akaongeza, usipokula unakufa. Sasa mambo ambayo mtu anakuja kwenye TV, mimi nasema mnayoyaona kwenye TV. Ehe, mimi nimetokea nyumbani, nilikuja hapa baba asubuhi. Nilipokuona tu nikapata na gari. Huyu mtoto akiangalia hayo mahubiri, unamenta kuwa mtu gani kesho huyu? Na tunayashangilia, tunasema ni uhuru wa kuabudu. Hivi vitu hatuwezi tukavikemea. Ni imani ya mtu ameamua mwenyewe. Lakini hawa watoto wenu wanaoangalia TV nyumbani, unampa simu anachezea game, anaangalia pale, mtu anatoa ushuhuda ambao complete ni uongo. Nani anayesema mambo? Content zinaendaje huko? Sasa ndo hapo tunahitaji kina Dr. Otai, mnapotuhubiria, hebu tusaidieni sasa ninyi wenye content ili watoto wapate mahala pa compare. Mnapokuja kuongea na watoto kwenye Sunday school, apate content nzuri. Kina Askofu Kiseli, mnapozungumza hawa watoto wapate cha kujifunza. Lakini kama content zilizoko mitandaoni ni zile za miujiza, maana yake ni zile zile, huku unapambana na mlichonganishi, huku unapambana na mahubiri chonganishi. Watu wanakuwa confused.